Ni kwamba mwanamume aitwaye Mange Washa, huyu Mange Washa alikuwa amelala nyumbani kwake pamoja na mke wake. Wakati amelala, alivamiwa na watu ambao kwa wakati huo hawakufahamika. Watu hao walikuwa na panga, kisha baada ya kuwa wamevunja mlango walikata kichwa chake na kutenganisha na kiwiliwili kwa kutumia lile panga lenye ncha kali. Watu hao wasiofahamika kwa wakati huo, baada ya kutekeleza tukio hilo la kinyama, waliweza kutoweka pasipo kujulikana kwenye giza. Katika huo ufuatiliaji wa tukio hilo uliokuwa wa nguvu kabisa, ilipofika tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu, huko katika kijiji cha Bugembe, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano ambao walikuwa wanahusika na mauaji ya Mange Washa, ambayo mauaji hayo baada ya kufanya uchunguzi wa kina ilibainika kwamba yalikuwa ya kupangwa na yalikuwa yamepangwa na mke wa marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Hoka Mazuri. Mwanamke huyo Hoka Mazuri alipanga mauaji hayo hasa kutokana na ugomvi wa kifamilia uliokuwa umedumu kwa muda mrefu, kwa sababu mmoja wa watoto wa familia hiyo, yaani mtoto wa marehemu na mtoto wa huyo Hoka Mazuri ambaye anaitwa Masunga Mange, huyo alikuwa amefukuzwa pale nyumbani na baba yake mzazi ambaye sasa ni marehemu kwa tuhuma za wizi wa mifugo. Kijana huyu alikuwa ni mwizi, anaibia wanakijiji pale mifugo, lakini pia mara nyingi alikuwa ametuhumiwa kumibia baba yake ng'ombe. Sasa baba yake baada ya kuona mtoto wake amekuwa mwizi, kwa hasira aliamua kumfukuza pale nyumbani kama adhabu, ili kijana huyu aweze kubadilika na kuachana na matukio ya kihalifu. Sasa baada ya kufuatilia tukio hilo, ilionekana kwamba Hoka Mazuri ambaye ana umri wa miaka 48, ambaye ndo mke wa Mange Washa, akufurahia kitendo hicho cha mume wake kumfukuza kijana wake wa kiume tena pale nyumbani. Sasa baada ya tukio hilo, aliamua kupanga na baadhi ya watoto wake wa kuzaa ili wamuue mume wake, yani baba yao, na kwamba baba huyo akishafariki basi wataendelea kuishi hapo nyumbani raha mstarehe pasipo kusumbuliwa kwa namna yote na huyo baba ambaye kwa sasa ni marehemu. Baada ya kupanga mpango huo uliweza kukamilika na walimtafuta mtu aitwaye Shija Masalu. Huyu ana umri wa miaka 28, ni mkulima na mkazi wa Bugembe. Naye alienda kumtafuta mtu mwingine aitwaye Makoye Lusana, jina maarufu Koye. Huyu ana umri wa miaka 53, mkulima na mkazi wa kijiji cha Bugembe, ambapo alilipwa kiasi cha shilingi 800,000 kama ujira wa kutekeleza hayo mauaji. Kwa hiyo wauaji wawili waliongezeka kwenye huo mpango kwa ajili ya kukamilisha tukio hilo la kinyama. Upelelezi wetu pia ulibaini pia kwamba mtu mmoja anaitwa Pascal Mange ambaye ana umri wa miaka 18, ambaye ni mtoto kwenye ile familia, simu yake ilikuwa ikitumiwa na mamake mzazi kwa ajili ya kufanya mawasiliano yaliyowezesha kuwapata hao wauaji na katika taratibu za kuwalipa hela ili kuja kufanya mauaji pale nyumbani. Baada ya mauaji hayo, Hoka Mazuri na wanao hao wawili, baada ya tukio kutokea, waliweza kuwaadaa sasa watoto wengine waliobaki, sababu marehemu alikuwa na watoto wengine wenye umri mdogo. Aliwaadaa kwamba baba yao alikuwa ameuawa na watu ambao hawafahamiki, wakati haikuwa kweli. Yule mama akishirikiana na mtoto wake mkubwa niliyemtaja na watoto wengine walikula njama na kumuua baba yao, kwa sababu alikuwa anaona analeta kero pale, analeta shida pale nyumbani. Sasa kwenye tukio hilo, uchunguzi wetu tumeweza kumfanya na kuwakamata hao watuhumiwa watano kwa mauaji hayo ya kinyama. Lakini pia katika ufuatiliaji wa tukio hilo Tumeweza kupata vielelezo mbalimbali zikiwepo nguo walizovaa marehemu siku ya tukio, lakini pia likiwepo panga ambalo ndilo lilotumika kufanya tukio hilo la mauaji. Kusema kweli, tukio hili ni la kinyama sana. Watuhumiwa hao tumeendelea kuwahoji katika kituo cha polisi Ngudu Kwimba, na wameendelea kukiri na kutoa ushirikiano mkubwa uliotusaidia kufanikisha haya yote. Sasa kwa sababu tukio hilo la mauaji ni kosa, watuhumiwa hawa baada ya kukamilisha kila kitu wataweza kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka haya ya mauaji.